I start with the assistant coach of Burundi. What went wrong? What happened? You can speak in Swahili.
Kwanza nianze kushukuru wachezaji wangu kwa sababu mambo yote tumewambia kufanya wamefanya. Wamecheza vizuri. Hakuna tumecheza kufikisha kiwango chetu. Tunaheshimu matokeo ya mechi. Tumezidiwa ila tumecheza na tumecheza vizuri. Mimi nawashukuru tu. Tanzania ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wanakimbia, wanacheza vizuri, wanazoeana miaka mingi sana. Wako pamoja, wanatushinda experience. Wanacheza vizuri. Sasa siwezi nikasema eti Sakina ameshindwa kucheza, hapana. Kama tumefungwa, tumefungwa kitimu sisi wote, hapana mtu mmoja tena kasababisha sisi kufungwa. Tumezidiwa ila tumecheza kulingana na kwenye tunafikisha. Ni pale pale ndo tunafikisha. Tumecheza, wachezaji wote wamecheza vizuri. Sisi tumefungwa leo ila michuano bado inaendelea. Sisi tunapambana hadi mwisho na imani ipo kama tutaendelea. Tutaenda kukosoa mechi zijazo. Tumewaona, tumeona jinsi wanacheza, tumeona nguvu zao kwenye zinaishia ni pale pale. Labda tukupata muda mrefu wa kujitayarisha, na Tanzania tayari wana muda mrefu sana wako pamoja, miaka zaidi ya 10. Miaka 10 wako pamoja. Sasa tumeshindwa tu ila tumecheza vizuri. Pia na Tanzania imekuwa na mchezaji wa 12 ambayo ni public. Imesaidia sana wachezaji wenu kufunga.
Ni wapongeze wa Tanzania kwa maana kwamba wamejitokeza katika kiwango ambacho hatukukitegemea na wameisupport timu yao kwa nguvu kubwa sana. Lakini la pili, wachezaji kwa sababu wamefanya kazi nzuri, wamefunga magoli mengi, lakini pia wameweza kuzuia vizuri mpaka sasa kwamba hawajaruhusu hata goli moja. Ni kitu kizuri cha kujifunza kwa malengo ya nchi yetu kwa baadaye. Lakini kikubwa ni kwamba niwapongeze wachezaji wangu wote pamoja na kucheza vizuri, lakini wamekuwa wakitamani kufanya vizuri zaidi kila wakati. Haikuwa shida kwenye mpira, lazima kuna wakati unamsoma mpinzani wako, unaangalia nguvu zake. Ni kweli mwanzoni walionekana wametuzuia, lakini ni kwa sababu walikuja na plani ya kutuzuia sisi tusiwafunge magoli mengi. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha kwamba kila mtu anakaba mtu wake. Ilitusumbua wakati fulani, lakini kama unavyofahamu baada ya kurudi ndani tumeambiana kwamba hawa wanafanya kitu gani na sisi tukafanya kitu gani kingine. Kwa hiyo tumerudi kweli. Wachezaji wangu first half hawakuwa wakubali kucheza katika aina yao wachezaji, wakataka kujaribu kufuata wanavyocheza wale wapinzani wetu, lakini kipindi cha pili tumerudi nyani yetu wachezaji na imekuwa rahisi kwetu. Ingekuwa hasara sana kama Mwanamisi angekuwa hawezi kufunga hata goli moja. Kukosa nafasi nyingi ni majibu kwamba ametengeneza nafasi nyingi. Unaweza kuwa na mchezaji mzuri kwenye kufunga lakini akawa afungi magoli kwa sababu hatengenezi nafasi. Kabla ya kufunga goli cha kwanza ni kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nampongeza Mwanamisi kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kufungua nafasi nyingi kadri inavyowezekana. Sasa namna ya kuzitumia imekuwa kwa uchache. Tunajaribu kuhakikisha kwamba anarudi vizuri, kuhakikisha kwamba anazitumia nafasi. Lakini ni shujaa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye hakuna defense ambayo inaweza kumzuia asitengeneze nafasi. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwake kwa kutengeneza nafasi. Anatengeneza nafasi zaidi ya moja na anatumia nafasi kwa kadri anavyozipata. Kwa hiyo kukosa goli moja mbili kwa mchezaji ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba anaweza kuzitumia nafasi nyingi ambazo anazitengeneza kadri inavyowezekana. Najaribu kujenga utamaduni mpya wa timu yetu kwa maana kwamba huo ndio utambulisho wetu kwa sasa. Na hatukuanza hapa leo, ni tangu mashindano ambayo yamepita. Nahitaji vijana wale wafahamu kwa kina mahitaji ya mfumo ambao wanacheza. Sasa wanacheza vizuri kwa sababu inawezekana hatujapata load kubwa sana kwenye kushambuliwa ili tuweze kuona mapungufu kwenye defense. Lakini kwa maana ya kwamba shape ya timu iko vizuri, tumekuwa na nguvu kubwa kwenye upande wa pembeni ya kiwanja kwa kumtumia Doni na Stumai, na bado wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kubadili na uchezaji wakati bado mafanikio yanapatikana. Niwapongeze kwamba wameweza kuelewa vizuri mfumo wanacheza na wanafanya vizuri. Kweli ni kweli washindani wetu wakuu wa mashindano haya ni Kenya, Uganda na Ethiopia. Hili halipingiki na ni tangu mashindano ambayo yamemalizika msimu uliopita. Lakini tuliweza kupasua katikati ya timu zote tatu hizo katika mazingira magumu kabisa, tukishinda kwa Ethiopia goli 4 na kwa Uganda goli 4 na tulitoa draw na Kenya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watakuja na nguvu ile ile, na sisi tumejipanga vizuri, tuko nyumbani, timu iko vizuri, imebalance vizuri, tumechanganya damu. Naamini kabisa kwamba kutoka leo mpaka mechi yetu ya kwanza Tutakuwa tumejirekebisha kasoro kadhaa ambazo zimejitokeza, lakini tuna faida ya kuwaona Uganda, ya kuwaona Ethiopia na Kenya vile vile.
Bado tupo kwenye uwanja wa Azam Complex na mpaka hivi tunavyozungumza ni kwamba ubao wa matokeo unaonyesha Kilimanjaro Queens goli 3 na upande wa Burundi bado hawajapata goli hata moja. Na hiki ni kipindi cha pili. Tunaye shabiki wetu wa kike ambaye anataka kuzungumza machache kuhusiana na mchezo huu kwa jinsi alivyoona takwimu zake mpaka dakika hizi. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, waitwa nani?
Mimi naitwa Mama Gracia.
Jina lako halisi?
Naitwa Neema.
Neema, umetokea kitongoji gani?
Nimetokea Chamanzi Machimbo.
Okay, kutoka Chamanzi Machimbo mpaka Azam Complex. Nini kikubwa ambacho kimekuvuta kwenye mchezo wa leo?
Napenda sana mchezo, napenda sana wanawake wenzangu, naona wanajitahidi, wanajituma. Kidogo kunaonekana kuna mwamko fulani. Maana kipindi cha nyuma walikuwa wanachukulia poa tu, lakini sasa hivi wanawake wanacheza mpira kuzidi hata wanaume.
Labda tathmini yako kwa goli 3 ambazo mpaka sasa hivi Kilimanjaro Queens inaongoza, mchezo umeuonaje?
Mchezo ni mzuri, wanajitahidi, lakini kuna kidogo tu kuna madhaifu fulani, umaliziaji unakuwa sio mzuri sana, lakini tunawapongeza, wanajitahidi kwa kweli.
Na timu nzima jinsi ambavyo inashirikiana kucheza teamwork na nini, umeilionaje upande huo?
Muunganiko ni mzuri, ni mzuri sana. Ina maana wakiendelea kuwa hivi, ina maana watakuwa tishio kubwa sana kwa wanawake. Yes.
Wito wako kwa wanawake ambao labda mchezo wa leo wameweza kuumiss na hawajauona lakini hawajajua matokeo pia, unafikiri nini hamasa ambayo inatakiwa ifanyike kwa upande wa wanawake kwenye michezo kama hii?
Wanawake wapende michezo, hasa wapende kwenye timu ambayo ni ya wanawake, waipe support na hatimaye waje kuangalia mechi ya Azam. Hasa mechi ya Azam ni bure. Wanashindwa nini kuja kuwapa hamasa wanawake wenzao? Kwa hiyo wajitahidi waje waangalie mchezo mzuri, ni burudani nzuri ambayo inatupa furaha. Yes.
Ukiambiwa man of the match kwenye mchezo wa leo, mchezaji gani utampa nafasi hiyo?
Mwanahamisi aka Gaucho
Kwa nini labda unaweza kumpa nafasi hiyo ya kuwa man of the match katika mchezo wa leo?
anajitahidi sana, anaunganisha timu, anaita cross nzuri na anagawia mpira vizuri kwa kweli, anajitahidi.
Unafikiri kiwango chake kwa jinsi ulivyomuona kuanzia michuano iliyopita katika ligi kuu ya wanawake na leo hii tunamuona hapa, kiwango chake kina sifa za kumfanya yeye akacheza katika michuano ya kulipwa katika michezo na ligi mbalimbali barani Ulaya?
Yes, Mwanahamisi ni mzuri, anazidi kukua kila siku. Sio Mwanahamisi yule wa zamani, ni mwingine upya, ndio maana anaitwa Gaucho. Anazidi kukua kwa kweli.
Unafikiri chama cha soka cha Tanzania kwa upande wa wanawake kifanye nini ili tuwe na wakina Gaucho wengi zaidi?
Kiwekeze, kiwajali wanawake, kiwape support kama wanavyopewa wanaume wengine. Kwa hiyo kifanya kitu ambacho kinaeleweka kwa kweli. Hatimaye wanawake wataweza, wakiwezeshwa wanaweza. Yes. Asante.
Niko hapa maeneo ya Azam Complex naangalia timu yetu ya wadada Kilimanjaro Queens, nimeipenda kwa kweli, wanapambana, wanatuonesha kwamba wanapokwendaga kule kuchukua ubingwa wanachukua kihalali. Kwa kweli wanacheza mpira, goli 3 mpaka sasa hivi tunaongoza dakika ya 70 na kitu tunaenda. Ila ni wako hata Uganda, Burundi pia ni wazuri, lakini ni makosa tu ya kimchezo ambao wanapoteza wao, lakini sisi vizuri zaidi kwa sababu wa Tanzania tumekuja kuwaunga mkono na wanatuonyesha. Na mchezo uliopita pia walionyesha mchezo mzuri, na imani kombe litabakia Tanzania. Haliwezi kuvuka mpaka, lazima libakie hapa hapa Tanzania. Na haya mashindano kwa kweli ni mazuri na tumeyapenda, wametupa fursa, tumekuja kuyaangalia. Kingine tunaomba wadau wa mpira wasidharau wa mama, kwa sababu wanawake nao pia tukiwezesha tunaweza. Na kweli tunaona wanafanya kinaonekana. Wasiwajali tu akina Bwana Samatta, kina nani, hata sisi inabidi tupambane kwenye timu yetu ya taifa, nao waonekane tukauze wakacheze mbele. Hata Ulaya zipo ligi za wadada vile vile. Na maana tupambanie ili wale wadada wetu wafike zaidi.
Wanawake bado hamja mwitikio wenu kwenye ligi ya wanawake haujawa mkubwa, ndio maana hata mchezo kama leo tunaona wanawake ni wachache. Unafikiri labda nini kifanyike kwa upande wa hamasa kwa wanawake?
Yaani mimi ninachokiona kifanyike kwa upande wa TFF wetu, na maana shirika la mpira ndo lihamasishe hili kama ligi ya VPL inapohamasishwa. Kwa sababu unaweza kukaa ratiba haitoki kama inapotoka VPL, ukasema ratiba hii ya ligi ya wanawake iko hivi na hivi na hivi, mchezo utachezwa wapi, ili tujue. Na maana sisi wengine wadau wa mpira na tunapenda mpira, na ndio maana tuko hapa sasa hivi.
Viwango vya wachezaji wa Kilimanjaro Queens kwa namna ambavyo umevitazama, kuna wachezaji wawili watatu ambao umeona wana kipaji cha kuweza kutoka na kucheza soka la kulipwa barani Ulaya.
Nimewaona ni kama wawili ama watatu niseme, nikisema wawili ni team captain ama na kuna winga moja ambaye yuko kushoto, sijui jina lake kwa kweli, kwa sababu ila kama nafikiri namba 6 mgongoni au 10 na kitu hivi, lakini anapambana na anacheza na anaingia, nimempenda.
Mchezaji gani na mchezaji gani?
Kama kuna uwezekano kumsaidia atoke nje ya Tanzania, basi ni vizuri akasaidiwa, yuko vizuri.
Kwa majina naitwa Hashim Yahya au Abu Nusaiba.
Bwana, kwa mpira wa leo kikweli Tanzania wameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, hususan katika upande huu ambapo magoli yote yameingia kwa wakati, na vile vile sana sana napenda kuambia hao Kilimanjaro Queens kwamba yani wasimtegemee peke yake nani, no, wasimtegemee peke yake Gaucho aka Mwana Hamisi, kwa sababu yuko vizuri sana, lakini pia wanapokuwa wanamtegemea peke yake wanashindwa na wenyewe kuonyesha kiwango chao. Mwisho wa siku inaonekana kama vile inavyoonekana kwa Simba au inavyoonekana Taifa Stars, watu wanamtegemea Samatta. No, hivi kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni ushirikiano. Kikweli wako vizuri, kikubwa ninachoshauri ni waongeze mazoezi tu, kwa sababu kwa haya magoli walioyafunga leo na kiwango walichokionyesha leo inaonyesha ni zaidi wako vizuri sana, na kikubwa cha kuongezea ni kwamba wapate yani wadumishe sana kufanya mazoezi na wanawake wengine wazidi kunufaika kutokana na hichi ambacho kinafanyika. Kiukweli wako vizuri sana na mimi ninazidi kuwapongeza na wazidi kukomaa kabisa na mazoezi, kwa sababu kitu wanachokifanya ni kizuri sana. Kwa kifupi ni hivyo.
Wanawake bado iko chini sana. Unafikiri nini kifanyike ili ligi ya wanawake iweze kuwa na nguvu?
Kikubwa kwanza ni kuhamasisha. Kuhamasisha, inatakiwa wahamasishwe zaidi wanawake, kwa sababu wapo wengi sana ambao wako vizuri katika mambo ya michezo, isipokuwa tatizo ni ule kutokujitokeza, na huko kutokujitokeza inatokana na wanawake wenyewe hawajiamini. Kwa hiyo kama wangekuwa wanajiamini kwa kile wanachokifanya, wanawake kikweli wako vizuri sana. Kwa kifupi ni hivyo ndugu yangu.
Kwa sasa hivi tunaona bado mtazamo wa wazazi wenye watoto wa kike hawajaamua moja kwa moja waruhusu watoto wao waende kucheza michezo kama hii.
Sawa sawa.
Kiamini kwamba labda wanafanya kinyume na maadili. Unafikiri hilo nalo unalichukuliaje?
Hilo nalo ni jambo zuri la kuangalika, lakini kwa sababu huu ni mchezo, na hata ukiangalia dini zote zinaruhusu michezo, isipokuwa tu mtu asichupe mipaka, kwa sababu huu ni mchezo ambao unamjenga mtu kimwili na kiafya vile vile. Kwa hivyo unapomzuilia mtoto wako kile kipaji chake anachokionyesha, hapo ni kumkosesha haki zake za msingi. Ikiwa anaweza, unamuacha, kwa sababu tunaangalia wachezaji wengi na watu wengi wamenufaika kutokana na mpira. Kwa hivyo kumzuilia mtu kutokana na sababu zisizokuwa za msingi, kikweli ni kumkosesha haki zake za msingi, kwa sababu hii ni ajira kama ajira zingine. Naam.
Wewe una mtoto wa kike?
Yaani naye ana miaka 3 sasa hivi.
Ana umri gani? Ndoto yako kwa mwanao wa kike ni nini?
Yeye hayuko kwenye mambo ya mpira, lakini kwa sababu mpira unazidi kunivutia, kama atajibidisha katika mpira, mimi nitamruhusu acheze.
Dakika 90 za mtanange kati ya Kilimanjaro Queens na Burundi zimekamilika na timu ya Kilimanjaro Queens imeweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Tumewaona makocha wa pande zote mbili wakizungumza kuelekea mchezo wa leo namna ulivyokuwa, na nafikiri utakuwa umepata takwimu ya nini ambacho kilitendeka kwa makocha katika vikosi vyao ndani ya dakika 90 mchezo wa leo. Nikiripoti kutoka viwanja vya Azam Complex, mimi ni Cassidy Fulgence, nyuma ya kamera asante sana za Charles au Charles Joseph.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.